Huku na yani tumewapiga bara, afu tumewapiga pwani, afu tumekuja kuwapiga na bara. Hiyo inaitwa umepigwa pwani na bara. Uliza maswali leo, niko very active.
Leo huu ndo K huyu.
Niko very active.
Leo ndo tumekutana na K.
Umekutana na Mziwanda mwenyewe. Kama damu ilikuwa inafifia fifia hivi. Ila tumerudi.
Simba apate nafasi ya pili, Simba apate nafasi ya pili, unaambia nini?
Mbele ya Mgunda tena.
Kwanza tunamshukuru Mungu, tunampongeza kocha wetu Juma Ramadhani Mgunda, lakini pia tunapongeza wachezaji wetu. Hii ndio Simba Sports, Simba ya Ladack Chasambi, Simba ya Balua, Simba ya Fabrice Ngoma, no Chama, no Kibu Dennis, no yule anaitwa nani?
Ino.
Saido, no Inonga, no Miquissone, no problem. No problem. Unaelewa Kiingereza?
Hebu rudia tena.
No problem.
Hakuna tatizo.
Yeah.
Watu wengi walipa nafasi kubwa Azam kwenye mchezo huu kwa namna mwenendo wa Simba.
Na hicho ndio kilichowaponza. Sisi tusumbuliwa na mtoto mdogo. Tungo, yani wana bahati. Bahati. Refa wao, kikosi chao kimetimia 100%, lakini mwingine wamemtoa Sudani,
Sudani pia.
Mwamuzi wa pembeni.
lakini wapi? Yaani labda hata walete kocha hapa refa kutoka Ulaya. Umenielewa? Sisi tuna jambo letu bwana. Tumekosa, tunaelekea kukosa ubingwa, tunapambania nafasi ya pili. Mtu ambaye anaongoza ligi ametuacha pointi nyingi, lazima tukubali. Lakini hatuwezi eti sisi tukakaa nyumbani alafu Azam akashiriki mashindano ya kimataifa. Hiyo itakuwa ni aibu ya nchi. Hiyo itakuwa ni aibu ya nchi. Umenielewa? Hey.
Kwamba Azam kushiriki Champions League.
Sasa anaenda wapi? Haya, alivyoshiriki huko shirikisho alifanya nini?
Anaenda kucheza na nani?
Azam alifanya nini? Wewe niambie.
Alipata pointi gani?
Alifanya kitu gani? Vitu vya hovyo kabisa. Alafu sikilizeni. Waambieni wa TFF. Sikilizeni, bro, sikilizeni. Waambieni TFF. Kama wana jambo lao na yule kocha refa wale anaitwa nani?
Alagije.
Alagije.
Yule jamaa. Waambieni walimaliza mapema.
Sisi hatumuhitaji kabisa.
Yule Alagija sijui Alagaja huko Alagija sijui. Mwambieni bwana, sisi hatumtaki yule refa. Yule
Sasa Azam nao pia wanalalamika.
Kila mechi ya Simba.
Azam pia wanalalamika.
nisikilize. Haya. Hao Azam wanalalamika nini?
Goli la Edinado.
Kwa lipi?
Goli lipi?
La Edinado.
Si offside ya wazi.
Offside. Offside.
Haya, penalty sisi hatujapata penalty. Hatujapata penalty. Yule refa ni wa hovyo, lakini Mungu leo amemuumbua na wakaambieni leo hatujaloga sasa.
Wa hovyo kabisa.
Yaani Azam kapigwa tatu na hatujaloga.
Hatujawaroga. Kavu kavu.
Hapa hawajalogwa.
Leo kavu kavu.
Wewe unalogaga?
Wapo timu zinazologa, sisi hatulogi wala hatulogi. Sisi tunashinda wala hatulogi.
Akina nani sasa wanaloga?
Wanajijua wenyewe.
Wanajijua wanaloga. Sisi tumeshinda na hatujaloga. Umenielewa? Kuna watu waliloga na wakati wapo vyuma hivi viwili.
Viwili.
Na watu
Washirika GSM wao. Mjuaje?
Wewe hujaona?
Taulo uliona
Subiri. Wewe unauliza embe kibada? Wale jamaa unauliza makofi polisi. Wale uchawi kama wamezaliwa nao. Mimi haya.
Hadi Mayele alisema kuna majini.
Kama sisi hatujaona. Mayele naye katupiwa majini.
Mayele alisema kuna majini.
Leo
Na walitoa taulo uwanjani.
tumemfunga shoga yao, wewe uogopi? Tumemfunga shoga yao, wewe uogopi? Uogopi?
Aliwafunga wao.
Wakina nani?
Wanasema
Taila lipi? Wamebadilisha Kiswahili? Bado hawajasema. Wanasema
Waambie waseme.
mnawapunguzia kazi.
wamemalizia kusema za nini?
Mmewapunguzia kazi ya ubingwa, umekuwa rahisi kwao.
Vyovyote tu vile. Lakini leo Azam tutaka tumfanye vibaya na tumemfanya vibaya.
Na kashukuru.
Tumemchakaza mpaka amepagawa.
Na kashukuru.
Yaani alitamani mpira uishe. Sio, umenielewa?
Waambie na Ayubu, waambie kazi ya Ayubu.
Watu walivyoona kikosi wana Simba wakarudi nyuma. Mimi nikasema huyu ni ankali anko Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola.
Anko ni Mgunda, Pepe Guardiola.
Boli limetembea, magoli yamepatikana, clean sheet imepatikana. Umemwona Ayubu Rakreni wewe?
Na penalti ilikuwepo. Ayub.
Umeona Ayubu wewe? Basi kuna watu watanuna, kwa nini Feika kosa penalti? Wakati walikuwa wanamtukana, watanuna. Lile jitu likikaa linatisha.
Waambie hamna timu inaifunga Azam goli tatu tofauti na Simba.
Umeelewa?
Mbona ya Azizi haja?
Yule Ayubu akikaa anatisha.
Hakuna. Ya Azizi mbona?
Ipi?
Ya Azizi.
Ipi?
Si ya juzi hapo.
Si kama Diarra alivyoacha kudaka Akibu.
Ni yale yale tu.
Kwani kuna ubaya?
Kwa zamzam.
Ali Bakari na Juma Bakari.
Waambie kabisa kwamba hivi.
Kwa zamzam.
Tulieni jamani, tulieni basi.
Wanasema Simba ishaisha mpaka sasa hivi nafasi ya pili mnashangilia kama ubingwa.
Ndio tumeshangilia, alafu hatujali wala nini.
Na parade mnaweka.
Tumeshangilia. Yaani leo tuna furaha, tumeenjoy, boli imetembea, magoli yamepatikana, clean sheet imepatikana na tunavimba. Pointi tatu tunazo na tunatamba nazo. Na Mgunda tunaye, tunavimba naye. Kuna mtu anateseka.
Nani anateseka?
Kuna kulala kweli leo?
Sasa kwa nini silale na wewe?
Ha.
Si furaha.
Mimi nataka kumuonyesha Azam wewe mtoto mdogo sana. Yaani mnyama ni mnyama.
Naitaka nafasi ya pili.
Yaani huyu mtoto, yaani Simba hata awe vipi hawezi kuwa paka.
Azam
Pasi milioni anasema Simba sio paka, Simba sio kuku wala Simba nyatiwi. Sasa hawa walijaza upepo, walijaza upepo.
Wakatoa mechi Chamazi kuleta hapa.
Ndio chwari.
Sasa mimi ndio nashangaa. Nani kawadanganya?
Kwani nyinyi mlipoenda Mwanza alikudanganya ni nani?
Sisi tulikuwa hatuna uwanja. Wao si uwanja wanao, sisi hatuna uwanja. Oh, wewe, umenielewa? Wao uwanja wanao. Sisi mechi yetu tumeona tukacheze Mwanza. Tume draw na ile mechi kule Zulumati bin Zululu. Tumeiona ametudhulumu. Umenielewa? Lakini leo umeona? Leo refa wao 100%, lakini Mungu sio Juma wala Mungu sio ali mzuri. Kasema weka hapo mnyama kudadadeki. Wao umevurugwa.
Wangeka Chamazi.
Sasa alafu nimesikia wamewekewa sijui milioni 300. Sasa bosi wa Azam, sikiliza. Kufungwa Azam alikuwa lazima afungwe, ajibinue binue, ajifanyaje fanyaje. Sasa sikilizeni. Hiyo milioni watu vijana wamepambana, wamezuia goli 4, 5, 6 wamezuia. Unaelewa goli zilikuwa nyingi nyingi kidogo. Kwa hiyo wawape hata milioni 100. Unaweza Wao mabosi walioahidi milioni wawape vijana wamepambana, wamepambana.
Inawatosha.
Wamepambana, wewe uogopi.
Goli nyingi sana.
Wewe uogopi milioni 300 kuiacha hivi hivi.
Wanasema wanamfunga Yanga tu wale.
Wanasemaje?
Wanasema wanamfunga Yanga.
Wao watajua wenyewe. Hao watajua wenyewe.
Ili stawi lako.
Hiyo ni inatokana na matokeo au maana unairudisha afu unaiweka tena kama
Hii inaitwa
Ankali, ankali, ankali hiyo.
Staili ya Juma Mgunda.
Ankali, ankali, Pep Guardiola.
Ujue mimi ukishinda lao. Alafu mshinde mtu mwenye mdomo mdomo. Leo Feitoto mmemwona? Yaani mimi nimemuona matukio mawili. Alivyokosa penati na alivyo tulia. Sikiliza. Nimemuona kuna matukio mawili. Alivyokosa penati, afu alivyopiga ile shuti lake moja. Lakini muda wote nilikuwa naona anazurura tu kama kapoteza hela ya kikoba. Anazurura kama anadaiwa marejesho. Haelewi.
Sema nyinyi ndio mnamuunga mkono kwenye mbio zake.
Tunamuunga mkono kweli, kwani ubaya uko wapi? Mimi nimekwambia nimemuona. Mimi nilivyomuona. Na Face kakosa penati. Sisi tumefurahi. Kuna watu wamenuna, yaani kuna watu wamenuna. Kwa nini akose?
Na wamefurahi.
Sisi tumefurahi alivyokosa.
Na wengine pia wamefurahi.
Wamefurahi wapi?
Si hajapita Aziz Ki.
Wamenuna, wamenuna. Nini?
Angempita Azizi.
Wamenuna, wamenuna.
Angempita Azizi.
Zipo mechi nyingi. Fei kwanza ndo atachukua mfungaji bora.
Mko naye.
Mimi nimekwambia matukio ambayo nimemuona Fei. Baada ya hapo nimemuona tu anazurura kama anadaiwa marejesho.
Sema mna bahati nzuri misimu mitatu mfululizo hamkosi wa kwenda naye. Mlienda na George Mpole, mkaenda na Saido, msimu mko na Faisal.
Tunamuunga mkono 100%. Kijana wa nyumbani, mtu wa maana, mtu wa maana kabisa yule.
Mtupi mja wake.
Wa msingi kabisa.
Feitoto. Yule mtu wa maana. Alafu ni mzalendo.
Ni mzalendo.
Mzalendo vibaya mno. Kijana wa nyumbani.
Mtoto wa mama.
Mmemaliza?
Mtoto wa mama
Wewe hujauliza swali, hujauliza swali.
Leo birthday yangu.
Wewe umezaliwa? Basi nitakupa hizo goli tatu kaka inazo.
So unipe hela ngano keki.
Mmemaliza interview? Mbona mnafanya interview ndogo leo? Tunamshukuru mwalimu wetu Juma Mgunda, anaendelea kuwaamini vijana, anaendelea kuwapa vijana nafasi. Tunashukuru Mungu. Simu yangu haijaibiwa kweli? Ipo.
Mashabiki wa Simba wana mambo hayo.
Hatuibiani.
Iko sawa, iko sawa.
Hela nauli.
Ipo kabisa.
Tunashukuru mwalimu anaendelea kuamini vijana na vijana wanajitoa, wanapambana. Na kila mwana Simba alikuwa ni matarajio yake kuwaona vijana wanapata nafasi. Bado wanahitaji experience ya kutosha, lakini namna ambavyo mwalimu anaendelea kuwapa nafasi ndivyo ambavyo anaendelea ku get experience, kupata uzoefu, kuendelea kutanua ubongo. Leo ulikuwa unamuona mle ndani.